Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Pole sana nimepotea kwa siku mbili tatu kwa sababu ambazo hazikuepukika. Kwanza kabisa kuna update ambayo mnasubiri, kuna zile hela ambazo tulichanga tumnunulie mzee wangu miwani, kwa sababu nilikuwa nimekueleza kwamba daktari walikuwa wamemwandikia. Ndio, tulienda hospitali, picha ndizo hizo hapo. Hii ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mtazamaji wangu. Lakini sasa according to the advice ya madaktari walitupea mwezi moja kwa sababu jicho lilikuwa linauma. Ukizumu hii picha mtazamaji wangu, utaona kwamba ile jicho la kushoto limerudi ndani kidogo. Kwa hivyo madaktari wakasema kwamba haitakuwa bora aweze kuvaa miwani kipindi ambapo jicho linamuuma, kwa sababu wacha nikupee update jinsi ambavyo ilikuwa. Huyu mzee alikuwa amedevelop kitu ambacho kinaitwa cataract. Kwa wale madaktari na kwa wale ambao mnaelewa cataract, mtazamaji wangu, ni tatizo linalotokea mara nyingi kutokana na kuzeeka. Mahala ambapo napata kwamba lenzi ya asili ya jicho inakuwa na ukungu, sasa hauwezi ukaona vizuri. Akaenda surgery, nikampeleka upasuaji, hiyo lens ikabadilishwa. Sasa jicho moja limepona, lingine ndilo halijaweza kupona. Kwa hivyo likipona atavaa hiyo miwani. Zile hela ambazo tulichanga mtazamaji wangu ndizo nilitumia kumuongezea madawa zingine, lakini sasa zile 9,000 za kununua miwani nikaweka kwa till number, zimetulia pale mpaka appointment ambayo tulipewa siku ya tarehe 7 Septemba, ndio tutarudi waone iwapo sasa ile pressure ya jicho baada ya kufanyiwa upasuaji iwapo imetulia, sasa nimnunulie miwani avae courtesy of you. Thank you. Nina imani kwamba nimeweza kukupea update yenye ulikuwa unasubiri. Mwenyezi Mungu akubariki. Pesa ziko nimeziweka kwa till, zimetulia pale ili zisubiri miwani. Mtazamaji wangu, sasa turudi kwa political update. Homa Bay kumewaka kipindi ambapo Sifuna wanaelekea pale tarehe 16 mwezi huu wa Agasti. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Iko hivi. Leo Jumapili Agasti 9, Homa Bay Governor Gladys Wanga pamoja na waziri wa pesa, waziri wa fedha ambaye ni Bwana John Mbadi waliandaa mkutano wa ODM ili kulazimisha watu wa Homa Bay kumuunga William Ruto mkono na wampigie kura 2027. Do you know what, ladies and gentlemen? Kwenye hema ambayo walikuwa wameandaa wananchi wataketi, kambi ya two term na kambi ya one term walikorobishana, wakaanza kurushiana viti. Viti vilikuwa vinapepea juu ya hewa, ikabidi viongozi hawa wakatoroshwa, wakapelekwa mahala ambapo pako salama. Kindly ninakuomba uweze kusubscribe, japo nilikuwa nimekula dakika zako chache kukueleza, ni vizuri kuweka mambo wazi. Subscribe, like video, pata hizi kanda jinsi ambavyo mambo yalikuwa upande wa Homa Bay. Watazamaji wangu, nina imani kwamba Mumepata taarifa namna ambavyo mambo yalikuwa. Viti vilikuwa vinapepea juu ya hewa. Those who are supporting William Ruto in Homa Bay ndio wamekuwa wakitisha akina Sifuna wasikuje. Sifuna wanaenda pale tarehe 16 mwezi huu, wiki hii ambayo inakuja, kueneza injili ya Linda Mwananchi. Lakini viongozi wa Homa Bay hawataki, kwa sababu wanasema kwamba ile ni ngome yao na ndiyo ngome ambayo watatumia kubagaini viti kutoka kwa serikali ya William Ruto come 2027. Eti Sifuna wakikuja watavuruga ngome yao. Sasa upande mwingine tuko na wananchi ambao wameona kwamba wametumika kwa muda mrefu kulinda ODM ambayo haiwaletei maendeleo, kulinda ODM ambayo haina party nomination. Kitu ambacho wanafanya ni kupeana direct ticket. Sasa kambi ya two term na kambi ya one term wakakorobishana hapa ndani, wakarushiana viti, ilibidi hawa viongozi wakatoroshwa. Na mnaelezwa kwamba eti ODM sasa iko salama. Niliwaeleza kwamba ODM ilizikwa ile siku ambayo walifukuza baadhi ya viongozi kama vile akina Sifuna, akina Babu Owino, akina James Orengo ambao walikuwa wanakataa katakata ODM isimuunge William Ruto mkono. Lakini watu kama vile akina Gladys Wanga, akina mtu ambaye anaitwa John Mbadi, Opiyo Wandayi, akina huyu mzee wetu Oburu Odinga, wao wanachunga pesa, wao wamepewa pesa. They do not want kutetea maslahi ya wananchi, wanatetea maslahi yao. Sasa reason number one ambayo ilifanya mpaka hii hafla ikavurugika, mtazamaji wangu, viti vikapepea juu ya hewa. Number one, Kenyans are tired with this current regime of President Ruto. They do not want to hear anything concerning two term. Kwenye huu mkutano, mtazamaji wangu, viongozi walikuwa wanalazimisha wananchi waimbe two term, na wananchi walikuwa wameenda biashara. Siku hizi unajua mikutano ya ODM ni biashara, hata mikutano ya serikali ni biashara. Mnaenda pale mnapewa chenu, mnarudi nyumbani, mnarudi to normal factory settings. Lakini sasa cha kushangaza mtazamaji wangu, mtu mmoja alipokuwa anasema one term, wakaanza kumtandika. Wananchi wakakasirika, mnatandika mwingine kwa sababu ako na maoni yake, acha turushiane viti. Viti zikapepea, viti vikavunjwa. Mmeona mpaka vingine vya heshima hapo bana, vile vya redi, vingine vya plastiki. Sasa naelezwa vya plastiki, mtazamaji wangu, ndivyo vimeweza kuvunjwa vunjwa vunjwa ama vunji vunji, imevunjwa kabisa. Number two, there are those Homa Bay voters who are against the re-election of ODM leaders in Homa Bay County, starting from Gladys Wanga. Tuende kwa Homa Bay Women Rep. Wananchi hawamtaki, hawa viongozi hawatakikani. Tukienda kwa huyu Ojwang ambaye ni senator, viongozi hawa, mtazamaji wangu, kulingana na taarifa ambazo nimekusanya kutoka kwa ground, wako na kiburi kuelekea kwa wapiga kura. Kwa nini? They do force Kenyans to accept whatever they rule that it is going to benefit them. Kama wao wameamua eti kwamba wanasupport William Ruto, wanataka wananchi wamsupport William Ruto vile vile, kitu ambacho unaona wamekataa. Number two, huyu Homa Bay Women Rep, mtazamaji wangu, amewakosea wananchi. Juzi tu aliweza kuorganize vijana wakakamatwa upande huo wa Homa Bay kwa kuweza kuweka eti kwamba walikuwa Wameiba ng'ombe wake. Huyu women rep mwenye anaitwa Joyce Atieno Bensouda akapandikizia kina vijana eti kwamba walikuwa wameiba ng'ombe wake, akawapeleka mahakamani. Tena mwenye alikuwa analalamika eti kwamba ameibiwa ng'ombe, mtazamaji wangu, ndiye tena anakuja kuwatolea hao vijana bond, wakatolewa. ODM did not condemn that. Hapo ndipo sasa wananchi wanahisi kwamba ODM iliwaangusha wananchi. ODM ingesimama imara icondemn that act ya kuumiza wananchi, eti kwamba wewe kama usapoti kiongozi fulani wa ODM wewe ni adui. Sasa wananchi wamekasirika kwamba ODM inatumika kusanitize viongozi ambao wanasumbua wananchi kwa ground, kwa sababu ODM haina kitu ambacho kinaitwa party nomination. Ikifika kipindi cha kura viongozi inafuata ni kiongozi mgani mwenye ameleta pesa nyingi, unapata kwamba anapewa party ticket. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa wananchi wako na viongozi wao ambao wanataka kuchagua, lakini kiongozi wa ODM huwa analazimisha wananchi kupigia kiongozi fulani kura, atakana kwamba wananchi hawakumpitisha kwenye mchujo, eti kwamba hawataki madoadoa. Mambo kama hayo ndio yanakasirisha wananchi, lakini cha msingi kabisa, Kenyans are tired. They do not want to hear anything concerning the re-election of President Ruto. Number one, because hakuna kazi ambao wananchi wamepata. Uchumi ni mbaya. Viongozi hawa kazi yao ni kualikana kwenye maharusi yao, lakini wananchi wakiwa wanateseka. May God bless you. Asanteni sana. Continue supporting our channel.